Hapa ni katika ofisi za Chadema kanda ya Nyasa, na leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya Masaga Kaloli alikuwa akizungumza na wanahabari hapa. Kubwa zaidi ni kuhusiana na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika tarehe 21 mwezi wa kwanza mwaka wa 2025, uchaguzi wa kumchagua mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa. Ni nadra kusikia wale ambao wanamuunga mkono Freeman Mbowe ambaye mwenyekiti wa chama hicho taifa anayetetea nafasi hiyo wakizungumza, na inawezekana ukawa ni mkoa wa kwanza kusikia kwamba wakizungumza kuhusiana na kumuunga mkono Freeman Aikaeli Mbowe kuwa mwenyekiti wa chama hicho. Moja ya mambo ambayo ameyazungumza katika mkutano huu na wanahabari ni pamoja na kuheshimiana, kufanya kampeni za kistaarabu na kutokutweza utu wa wengine.
Tumewaita hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza nini kinaendelea kwenye chama chetu. Tunajua nyinyi ni mashahidi na Watanzania ni mashahidi kwamba nchi nzima kwa sasa inafuatilia uchaguzi wa Chadema ngazi ya taifa, na tunakiri wazi kwamba kumekuwa kuna joto kubwa sana la kiuchaguzi ambalo limepelekea mimi binafsi kuwa mfuatiliaji mzuri wa wagombea pamoja na kuwasikiliza watu ambao wanawanadi wagombea kuelekea kwenye uchaguzi huu wa ndani ya chama wa kitaifa. Na hapa ndipo ambapo Chadema tumejipambanua kwamba uwanja wa demokrasia tunaocheza Chadema, nadhani hakuna chama chochote nchini ambacho kinaweza kikacheza uwanja wa demokrasia ambao Chadema tunacheza. Lakini pamoja na hayo, mimi kama kiongozi wa mkoa wa Mbeya nimekuwa nikifuatilia kwa makini pamoja na kuwa na mijadala mbalimbali ya mimi pamoja na viongozi wangu wa majimbo na wilaya ambao kwa sehemu kubwa ni wapiga kura. Nimefanya ziara kwenye majimbo takriban yote ya mkoa wa Mbeya ili kusudi kubadilishana mawazo na viongozi wenzangu, na sio dhambi, na ndio sifa ya kiongozi, lazima ujue namna kuwaunganisha watu wako. Na nilipita kwa sababu wakati naomba kura niliwaambia kwamba nina uwezo wa kuzunguka mkoa wote kwa muda wowote, na nilifanya hivyo hata kwenye kipindi cha chaguzi, kwa sababu chaguzi hizi ndizo ambazo zinaenda kutoa picha ya miaka 5 ya chama chetu ngazi ya taifa inaendaje. Na chaguzi hizi toka zilipoanza mwaka jana tumeshuhudia minyukano mingi sana kwenye chaguzi za kanda, chaguzi za mikoa, lakini huu uchaguzi wa kitaifa nafikiri umevuta hisia za watu wengi sana, kwa sababu ni uchaguzi ambao umewakutanisha manguli wawili kwenye chama chetu, mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe pamoja na makamu wake Mheshimiwa Lissu. Lakini wakati mchakato huu wa uchaguzi unaendelea, tukiri wazi kwamba hawa watu wamekuwa wakitugonganisha vichwa, na mafahali wawili wanavyogombana basi nyasi huumia. Kwa hiyo kumekuwa kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea huku chini. Binafsi mimi kama kiongozi wa mkoa nimekuwa nikitulia na kusikiliza watu wanazungumza nini hasa katika kipindi hichi na hao wagombea wanazungumza nini. Lakini kuna mambo ambayo binafsi nimeyasikia kwa utashi wangu hayakunipendeza, kwa sababu niliona baadhi ya wagombea pamoja na baadhi ya watu wa timu zao wanatumia kupotosha wananchi wa Tanzania, kupotosha wanachama na kupelekea hali hii kwamba watu wengi sasa kutokuwa kupata uelewa wa mambo mengi. Kwa mfano, nimeona watu wengi sana wanazungumzia hoja ya maridhiano kwa lengo la kuipotosha ili kujipatia kura binafsi au kujipatia umahiri. Hoja ya maridhiano, tukumbuke kwamba maridhiano ya kisiasa yalianza baada ya Mheshimiwa Mbowe kutoka gerezani. Na Mheshimiwa Mbowe alipotoka gerezani, alipoanza maridhiano ya kisiasa, aliishirikisha kamati kuu ya Chadema baada ya kutoka kuonana na Rais Samia, na kamati kuu ya Chadema ilikubali kuingia kwenye maridhiano haya ya kisiasa, ambayo maridhiano ya kisiasa yalikuwa ni matokeo ya kuzorota kwa ushirikiano kati ya serikali, kwa maana chama kinachoongoza serikali pamoja na vyama vingine vya upinzani. Ikumbuke kwamba Mheshimiwa Mbowe alifanya jitihada za kumwomba Rais Magufuli maridhiano tokea mwaka 2019 pale Mwanza. Lakini Rais Magufuli hakutoa mlango wa kukutana kufanya maridhiano ya pamoja. Kwa hiyo baada ya kuomba maridhiano, baada ya Mbowe kutoka gerezani, kamati kuu ya chama ilikubali kufanya maridhiano, na maridhiano hayo yameleta matokeo chanya, ingawaje si kwa asilimia 100, lakini tumefanikiwa kwa baadhi ya mambo. Kwa mfano, tumefanikiwa kufanya mikutano ya hadhara ambayo tulizuiwa kwa kipindi chote cha utawala wa Rais Magufuli. Lakini pia tulifanikiwa kufanya maandamano Nchi nzima ambayo yapo kikatiba, lakini tulizuiwa kwenye utawala wa Rais Magufuli. Lakini pia tumefanikiwa kufanya shughuli za kisiasa pasipokuwa na shida yoyote katika kipindi chote ambacho tulikuwa tumezuiwa na Rais Magufuli. Kwa hiyo tukubali kwamba maridhiano haya yametuletea faida, ikiwepo wafungwa wa kisiasa kuachiliwa, wafungwa zaidi ya 400. Sasa leo kwa bahati mbaya sana, pengine sijui kwa malengo ya kujipatia kura, watu wanasema maridhiano yale yalikuwa hayana umuhimu, na wakienda mbali zaidi wakisema, wengine wakidai kwamba yale yalikuwa ni masharti ya maridhiano. Hakuna masharti, jambo ambalo hukuwa nalo umepewa, unasemaje ilikuwa ni masharti? Kwamba unaweza kuweka masharti kwa mtu aliyekuzuia? Ni kwamba tulikaa tukazungumza kwa pamoja, ndio maana hayo mambo yaliwezekana. Lakini ndugu waandishi wa habari na Watanzania, nataka niwakumbushe tu kwamba wakati maridhiano haya yanaendelea, kulikuwa kuna kelele nje za kupinga haya maridhiano ndani ya chama chetu, zikiongozwa na makamu mwenyekiti Mheshimiwa Lissu akipinga haya maridhiano yanayoendelea. Hivi mpo kwenye maridhiano alafu mmoja wa wanafamilia yenu anayapinga hayo maridhiano, ingekuwa ni rahisi maridhiano kuendelea? Hatimaye yale maridhiano yaliishia njiani, na matokeo ya kuishia njiani kwa maridhiano hayo, tumeshuhudia ndugu zetu wakipoteza maisha, tumeshuhudia uchaguzi mbaya kuwahi kutokea, uchaguzi wa serikali za mitaa ulioisha mwaka jana. Kwa hiyo haya, mimi binafsi kwa fikra zangu ninaamini pengine kama maridhiano haya yangeendelea kwa muda wote, pengine tungekuwa tuna chaguzi hata walau za kistaarabu. Kwa sababu mimi binafsi nina uhakika ndani ya taifa letu la Tanzania mazungumzo ya kisiasa yamekuwa yakitoa mwafaka wa kisiasa siku zote, pamoja na wenzetu chama tawala kuwa wanaogopa uchaguzi, lakini desturi yetu ya Tanzania ni kukaa pamoja. Niwakumbushe, katika kipindi cha utawala wa Rais Kikwete kulikuwa kuna mazungumzo mengi yanafanyika. Kamati kuu ya chama ikiongozwa na mwenyekiti Dr. Slaa, Mheshimiwa Lissu na wengineo wamekuwa wakienda Ikulu mara kadhaa kuzungumza, na hiyo ikatupelekea kupata nafasi ya kutafuta katiba mpya, na mchakato ulianza ambao ilitengenezwa rasimu ya waziri mkuu wa zamani Warioba. Kwa hiyo leo ukisema kwamba mazungumzo hayana tija, mimi nashangaa sana, pengine ni kwa sababu ya kampeni za kisiasa ambazo zinaendelea ndani ya chama chetu. Lakini leo watu wanasahau mahali popote ambapo tulifanya mazungumzo na watu wa Chama cha Mapinduzi ndipo ambapo tulipata matokeo kuliko kutumia nguvu na ukali usio na sababu. Na hapa kumekuwa kuna hoja nyingi sana kwenye huu uchaguzi ambazo zinapotoshwa. Kwa mfano, hoja ya Mheshimiwa Mbowe kukutana na Rais Samia baada ya magereza. Hii imekuwa watu wanamtwisha mzigo mzito Mheshimiwa Mbowe, na amejieleza yeye binafsi. Lakini mimi najiuliza, kabla ya Mbowe kukutana na Rais Samia siku anatoka gerezani, aliyekuwa wa kwanza kukutana na Rais Samia alikuwa ni Mheshimiwa Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama chetu. Alikutana na Rais Ubelgiji na alimpa rais mapendekezo mengi ikiwemo kumwachia mwenyekiti wetu, lakini kuomba stahiki zake pamoja na kudai uhuru wake yeye binafsi ili aweze kurudi nchini. Huyu ndio alikuwa mtu wa kwanza kukutana. Sasa tunashangaa kwamba Mbowe alipokutana na Rais Ikulu wanasema kwamba alilamba asali, lakini Lissu alipokutana na Rais Ubelgiji hajazungumza yoyote. Yeye ni mwema, alizungumza mambo safi kabisa, lakini Mbowe amelamba nini? Asali. Binafsi ninaona hizi si hoja, isipokuwa watu wanatengeneza lawama ionekane wao ni bora kuliko watu wengine. Lakini tumeshuhudia Mheshimiwa Lissu alitembelewa na Rais Samia wakati ule amepigwa risasi kule Kenya, na alimsifu sana Rais Samia kwamba ni mtu mwema, ana moyo mzuri sana. Leo hii ikuonekana kwamba kipindi kile kwamba Lissu amelambishwa asali, lakini leo inaonekana kukutana Mbowe na Rais Samia ni kulamba asali. Vitu kama hivi si vizuri na ni hoja ambazo hazisaidii, isipokuwa watu wajikite kueleza namna gani watakisaidia chama kuliko kumhukumu mtu mmoja. Lakini pamoja na hayo yote, kumekuwa kuna hoja ya mabadiliko, na hii hoja imechukua nafasi sana, hususan kwa sisi vijana. Katiba yetu ya Chadema imejiweka wazi kwamba hakuna ukomo wa madaraka isipokuwa kuna ukomo wa uongozi. Ukomo wa madaraka uliondolewa kwa sababu chama cha upinzani kinahitaji viongozi waliopimwa wakathibitika kuwa na msimamo ili kukiondoa chama tawala. Na mara zote nimekuwa nikisema kwamba chama cha upinzani kinahitaji mshikamano, umoja, hakihitaji kubadilisha jemedari wake vitani. Sasa nyinyi wote mnajua tumekuwa tuna uchaguzi. Mimi binafsi nimeshiriki uchaguzi wa 2019.
Maana nilikuwa ni mjumbe wa baraza kuu na mjumbe wa mkutano mkuu. Lakini nimeanza kuingia kwenye mabaraza ya chama toka mwaka 2017. Kipindi chote hichi chama chetu hatujawahi sikia ndani viongozi wa chama wanasema mwenyekiti amekaa sana. Hayo yote tumekuwa tukiyasikia nje. Kwa nini leo kuna hoja ya kusema mwenyekiti Mbowe amekaa sana? Mwenyekiti Mbowe amekaa sana ndo hoja ambayo inazungumzwa, amekaa sana madarakani, tufanye mabadiliko. Je, katiba yetu ya chama inasemaje? Katiba yetu ya chama haijazungumzia juu ya ukomo wa uongozi, imezungumzia juu ya ukomo wa madaraka, imezungumzia juu ya ukomo kwamba kiongozi atakoma vipi, imeweka pale. Lakini kila uchaguzi tumekuwa tunafanya kwa maelekezo na sio wenyewe tunaona tuna haja ya kukilinda chama. Leo viongozi ambao walikuwa wanatupa maelekezo mwaka 2019 tunatakiwa tuilinde taasisi. Hatukumchagua Cecily Mwambe kwa sababu tulijua na ijumu taasisi. Leo wamegeuka wanasema wao ndio bora, sasa Mbowe amechoka. Lazima tujiulize maswali sisi kama viongozi wa chama na Watanzania. Je, ni kweli siasa za nchi hazimhitaji Mheshimiwa Mbowe? Tukubaliane kwamba siasa za nchi hazimhitaji Mbowe? Jibu ni hapana. Bado siasa za nchi zinamhitaji Mbowe na mchango wake tunauhitaji. Sasa unamuondoaje huyu jemedari kwenye nafasi ya mwenyekiti, unasema apumzike? Yeye mwenyewe amesema umri wake bado, na sisi tunajua kwamba wanasiasa kustafu walau ifike hata miaka 70 na kitu huko mpaka 80. Unaona Donald Trump ana miaka 75. Mbowe mwenye miaka 63 unasemaje amechoka? Juzi alikuwepo Mbeya kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tumefanya naye mikutano mingi sana. Mikutano zaidi ya 9 tumefanya na Mheshimiwa Mbowe ndani ya siku mbili. Sasa unasemeje huyu mtu amechoka? Nafikiri mikutano zaidi ya 10 na kitu. Hizi hoja ni hoja mfu. Lakini ndani ya hizi hoja unaweza ukagundua kwamba mchakato wote ndani ya chama wa uchaguzi unakuwa una maandalizi. Yaani viongozi wa kamati kuu tunapoelekea kwenye uchaguzi wanakuwa na maandalizi, wanajua kabisa nafasi ya mwenyekiti ataenda nani, na ndio umekuwa desturi ya chama chochote ambacho kinataka kulinda mshikamano wake. Tumekuwa tunajua nani, ingawaje huku chini tumekuwa tuna mabadiliko ya kiongozi. Watu wanasema mbona mmebadilisha viongozi wa wilaya? Mbona wewe Masaga ni mwenyekiti mpya alitoka China? Uwezo ukafananisha nafasi ya mkoa au kanda. Uchaguzi wa mwenyekiti wa taifa ndio roho ya chama, ndio icon ya chama. Hatuwezi kubadili watu ovyo ovyo. Uchaguzi wa mwaka 2024, uchaguzi wa serikali za mitaa, tulishindwa eti kwa sababu Mbowe ni mpole sana, kwamba hana maneno makali, kwamba ni laini Mbowe kama tishu. Ni maneno ya kuuzi na kusikitisha sana. Mwaka 2020 mgombea urais wa Chadema alikuwa ni Mheshimiwa Lissu, na ndio mwaka ambao tumevuna mbunge huyu mmoja. Hivi Mbowe anakosa gani kwenye ule uchaguzi? Yeye rais wa Chadema wakati huo aliyekuwa mgombea, si ndo angepaswa kuongoza mapambano? Na alitangaza kwamba twende kwenye maandamano. Hayo maandamano yalifanikiwa. Baada ya muda akakimbilia kwenye balozi ya Ujerumani na kwenda nje ya nchi kwa sababu ya usalama wake. Leo hii tunazungumza kwamba yeye ni jasiri, ndio kipindi ambacho mkumbuke familia yake iko nje ya nchi. Watoto wake hawako hapa. Mimi mwenyekiti wa mkoa, mke wangu yuko hapa, mama yangu yuko hapa, na mke wangu pamoja na mzazi wangu mama yangu wana hofu kila siku, wanatamani niache siasa kwa sababu usalama ni mdogo, lakini familia zetu ziko hapa. Maana yake tumejitoa kwa moyo mmoja. Lakini yeye familia yake iko nje ya nchi. Familia ambayo iko hapa, familia za viongozi wengi wako hapa. Kwa nini leo wanabeba maneno ambayo yasiyofaa kwa Mbowe kumtisha mzigo mzito, wakisema kwamba ni Nkurunziza, kumuita majina mengi ya ovyo kwa sababu tu wanakitaka kiti chake? Watumie lugha njema na sio kudanganya watu. Uchaguzi wa mwaka jana 2024 ulioisha serikali za mitaa, Mheshimiwa Lissu alikuwa ni mjumbe wa kamati kuu. Wao wamesema tuingie kwenye uchaguzi ili tuone. Wakati huo wanajua wamekwamisha maliziano. Tumeenda tumeshindwa. Leo wanaibuka watu wanasema kwa sababu ya lugha soft soft za Mbowe zimesababisha tushindwe uchaguzi. Sisi tumeshinda uchaguzi kwenye baadhi ya vijiji na vitongoji hapa mkoa wa Mbeya. Tuna vijiji takriban 12. Sita vikitokea kwenye jimbo la Mbeya vijijini. Alikuwepo katibu wangu. Sita vikitokea mkoa wa Mbeya kwa maana ya Mbeya vijijini vitatu, Mbeya vijijini sita na majimbo mengine sita kwenye mkoa wa Mbeya.
Vijijini 6,
Hivi vijiji tulivyoshinda, tumeshinda kwa nguvu ya wanachama. Tumeshinda kwa sababu nguvu ya umma iliamua. Maeneo mengi ambayo tulishindwa ni kwa sababu watu walirudi nyuma, hawakulinda kura, walienda kulala nyumbani. Mkoa wa Singida na jimbo la Mheshimiwa Lissu hatujapata hata kijiji kimoja, na hatimaye mgombea ameuawa. Leo hii sisi kwenye mkoa wetu ambao mwenyekiti Mbowe alikuja alifanya kampeni akaondoka, sisi tumebaki tumesimamia na tumeshinda baadhi ya vijiji. Unamlaumuje Mbowe? Mbowe alikuwepo kwenye kijiji cha Amadi Mbeya aliyoshinda katibu wangu wa mkoa.
Mbowe hakuwepo kule, ni wananchi waliamua. Kwa hiyo tusitafute sababu sababu za kusingizia. Nataka niwaambie ndugu zangu, haya yote yanatokea ili kuendelea kuupotosha umma wa Tanzania, kuonekana kwamba Mbowe ana makosa sana. Mimi binafsi ninaamini Mheshimiwa Mbowe ana uwezo wa kutuvusha hapa tulipo. Ili kuitoa CCM madarakani, hatuhitaji kupiga kelele, hatuhitaji ukali wa maneno, hatuhitaji kumtukana rais, hatuhitaji kutukana watu ovyo ovyo. Ili kuiondoa CCM madarakani, lazima turejee kwenye meza ya kutafuta wanadiplomasia kama Freeman Mbowe ili kuweza kutengeneza mahusiano mazuri sisi na watu wa chama tawala, kwa sababu naoni watu wazazi wao wako hapa, familia zao ziko hapa, wanajua namna ambavyo Watanzania wanaumia. Kwa hiyo mimi naamini tukipata wanadiplomasia kama Mbowe wana uwezo wa kutuvusha katika hii hali. Habari ya kusema tutaenda kupiga kelele kuifokea CCM watatuachia serikali ni uongo. Yaani huo ni uongo mweupe. Nataka niwakumbushe hawa Watanzania hawa na hata mashabiki wetu ambao wanashabikia kwamba Mbowe sijui ni soft, tunamtaka Lissu ni mkali. Tulifanya maandamano ya hiari kabisa hapa. Mliona Watanzania walijitokeza? Sehemu kubwa waliojitokeza walikuwa ni wanachama na mashabiki wetu. Watanzania bila kuheshimu vyama vyao wangefika wote, yale maandamano yangekuwa ni makubwa zaidi ya pale. Tunatembea, mimi nilikuwa kwenye msafara tuliotokea Isanga na katibu mkuu. Unamkuta mtu analamba ice cream, mwingine yuko busy kupika pale. Tunapita kwenye maandamano ambao yanatetea maisha yao. Tumetoka hapo tunawaambia twendeni kwenye maandamano 2020. Kuna mtu alitokea? Mange Kimambi alishaitisha maandamano, kuna mtu alitokea? Hawa watu ni waoga. Hawa watu bado hawako tayari, bado hawaelewi. Tunahitaji tutafute mbinu mbadala. Sisi taifa letu kihistoria lilipata uhuru bila vita, bila kumwaga damu. Nyerere alikuwa wafokei wa koloni. Alikuwa anakaa nao kwenye meza ya mazungumzo, na watu waliotusaidia kupata uhuru ni pamoja na kanisa Katoliki ambalo juzi lilikuwa linafanya jitihada la kuwaweka Mbowe na Lissu. Mmoja wao Lissu ametoka anaanza kutoa siri za kanisa, kitu ambacho ni kinyume cha maadili ya kiongozi. Hawa watu wametusaidia sisi kupata uhuru kwa kukaa chini. Mwalimu Nyerere akizungumza na wakoloni, wametuachia uhuru bila kumwaga damu. Ndio asili ya taifa letu. Wa Tanzania wanaamini katika mazungumzo. Sisi tumeshinda, tulikuwa na wabunge 77, tulikuwa tuna halmashauri 24. Si kwa sababu ya matokeo ya kamati kuu ya Chadema kukaa na Kikwete. Hata leo inawezekana tukakaa kwenye meza pamoja na wao jamaa wakaachia. Kiongozi ambaye tunamtaka ni yule mwenye ushawishi wa ndani, ambaye anaweza katunza siri, akaheshimu mazungumzo, ambaye ni Mheshimiwa Mbowe. Mbowe huyu ndo amewaleta wakina Lowassa, amewaleta wakina Sumaye wakati ule. Na sisi Chadema tutaiondoa madarakani CCM, si kwa kufoka, tutaiondoa kwa ushawishi. Tutaiondoa CCM. Kuna mawaziri tunapaswa kuwashawishi, tunapaswa kuungwa mkono na viongozi wa Chama cha Mapinduzi, tunapaswa kuungwa mkono na CCM wenyewe. Hawa ndio watameguka na kuja Chadema na kuiondoa CCM madarakani. Kwa sababu 2015 tumeitikisa, tulikuwa na vigogo wakubwa wengi, wakina Kingunge walikuwepo Chadema, viongozi wengi sana walikuwepo Chadema. Hawa wote waleta mtikisiko ndani ya chama tawala. Hii mbinu tunahitaji kuitumia zaidi na zaidi. Kuna viongozi, kuna mawaziri, kuna wabunge wako CCM lakini hawaipendi CCM. Mimi nimegombea uwenyekiti 2014. CCM ndo walikuja baada ya viongozi wa Chadema kuniomba. CCM walisema tunamtaka huyu kijana mdogo, na nikawa mwenyekiti wa serikali. CCM wakinipigania. Nimeingia 2015, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi wanatupa sisi fedha tukiwa kwenye uchaguzi, na viongozi wanajua, sio kwa nia mbaya, kwa nia ya kuitoa CCM yenyewe, wameichoka. Sasa leo kama unakuwa na kiongozi ambaye vikao vya siri anavisema hadharani, mnafikiri tutakuwa tuna ushawishi kwenye hicho chama cha wenzetu? Tujenge hoja tu, kwa sababu sisi wengi vijana tuna mihemko, tunaangalia matamko. No, chama chetu bado kinamhitaji Mheshimiwa Mbowe sana sana. Na pamoja na hayo yote kumekuwa kuna hoja nyingi sana ya kwamba chaguzi za ndani ya chama sasa hivi zimejaa rushwa. Na jana nimewasikia wagombea wetu wawili wakizungumza, kwa Mheshimiwa Lissu kwamba kuna rushwa ndani ya chama. Mimi ni mwenyekiti wa mkoa, nataka niseme mpaka sasa hivi kwenye mkoa wangu nimeona baadhi ya mambo kabisa viashiria vya rushwa. Kuna watu ambao tuliwatuma kama wajumbe waende kwenye timu ya Lissu inayoongozwa na mwenyekiti wa Mbarali Mheshimiwa Mwashiti pamoja na Mkotoni. Wametupa taarifa kwamba baada ya press walikuwa wanalipwa fedha, na sasa hivi wametumiwa nauli, kila mtu ametumiwa nauli. Hizo sio rushwa. Lakini shutuma kila siku, kuna watu sijui mara wanatoa rushwa, maneno ya uongo kabisa.
Tunapoelekea kwenye uchaguzi wa taifa lazima tuwe wa kweli. Kama timu zote zinatoa rushwa isemekane hivyo, lakini isionekane wengine ni wasafi wengine ni wachafu. Mimi kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa nimesafiri kwa gari na mafuta yangu kuelekea Makambako. Nimelala hoteli, nimejilipia, tumefanya uchaguzi, hata posho wala chakula sikula cha chama. Lakini kuna watu wa timu Msigwa walifungiwa ndani, walipewa posho na hela walipewa. Leo hii ile timu ambayo iko kwenye kambi ya Lissu kwa baadhi yao ndio wanaohubiri kwamba Mbowe anatoa sana rushwa. Hizi kauli za kumuonea Mbowe sio vizuri. Mheshimiwa Mbowe amekijenga chama hichi. Mimi nimesema kama Mheshimiwa Lissu angekuwa na nia ya dhati ya kweli kabisa ya kugombea uwenyekiti wa chama, angekuwa na mazungumzo mazuri na mwenyekiti. Kama angekuwa kuna ushirikiano, mwenyekiti Mbowe angeweza kuachia hichi chama. Lakini kuachia chama kwenye mazingira ambayo kuna sintofahamu ndani ya kamati kuu, watu waelewani, unaachiaje chama? Unaachia chama kwenye mazingira ambayo unaona kabisa wenzako wanaongea kauli za kukuataki, za kukushambulia. Hoja tu watu wamekosa vyeo vya kanda, watu hawana uhakika tena kuwa wajumbe wa kamati kuu. Maana yake Chadema ina watu wachache. Leo hii Mheshimiwa Mbowe anaungwa mkono na wenye vitu wa kanda 8. Maana yake wale si chochote. Yaani wale hawapaswi kuingia kwenye think tank ya chama. Yaani wale hawana maarifa, wakina Sugu, wakina Wenje, wakina Devota Minja, yaani wale wote hawafai. Ila isipokuwa Mheshimiwa Lema na Heche peke yao. Hii ni dharau. Hichi chama sote tumekijenga. Sisi hapa viongozi wa mkoa, viongozi wa majimbo walipi mshahara. Wanatumia fedha zao kuendesha shughuli za chama. Hata ofisi za chama tunaziendesha kwa fedha zetu. Leo hii kuona watu wachache wao ndo wana muhimu kwenye chama ni kutukosea. Kuna Watanzania wakunja ngumi kama wakina Madenge hao rafiki yangu. Hawa kila siku wanakichangia chama, hawajawahi hata kuwa wenye vitu wa tawi. Leo hii kutuaminisha eti kwamba hichi chama hakiwezi kwenda bila sio kina Lema kina nani kutukosea. Mimi mahali popote pale nasema kama wanasema wanapotosha watu kwa kusema eti fedha za Mbowe sasa zinaendesha Chadema. No, Mbowe hatoi fedha za kuendesha Chadema. Anatumia kwa sehemu yake kama mwenyekiti. Kuna jambo la kitaifa ana uwezo wa kutoa mchango wake anatoa. Mimi kuna jambo la mkoa natoa mchango wangu natoa, kila mmoja anatoa kwa sehemu yake. Kwa sasa kwa sababu mwenyekiti labda amechangia hichi kikubwa na nini, hiyo ndio hoja wanaigeuza kama hoja hasi ya kumshuti mwenyekiti Mbowe. Wanatenda dhambi, hawafanyi kitu sahihi sana. Lakini pia Mheshimiwa Lissu hali ya usalama wake bado haiamini, alafu anataka kuwa mwenyekiti wa chama na hofu naye kwamba anaweza akatukimbia. Wakati anakwenda kurudisha fomu, mlimuona akiwa amevaa bullet proof kwenye ofisi za Chadema, amevaa nguo ya kuzuia risasi. Yaani hata chama chake akiamini. Alafu huyu mtu anataka tumpe chama tena hichi cha kiongozi. Huyu mtu ndo ambaye amezunguka nchi nzima akisema chaguzi zote zilikuwa za ovyo, za rushwa. Maanake sisi wote tulipita kwa rushwa. Alafu na sisi anataka afanye kazi tena na sisi wenye vitu wa mikoa, wenye vitu wa majimbo. Mimi nafikiri Mheshimiwa Lissu ajitathmini. Kama anaona usalama wake mdogo, basi hata chama hawezi kukiongoza. Kwa sababu baada ya yote akiona zuguzugu ataondoka, atapata na atarudi Ubelgiji kwa sababu usalama ni mdogo. Chama kitaendeshwa na nani? Tunapoelekea kwenye chaguzi zetu tunapaswa kutafakari kwa kina, tusikurupushe, tusitumie mawazo hayo ya nje. Mawazo ya nje tunayakubali sana. Sisi Chadema tumekuwa tunawasikiza wananchi tunapoenda kwenye kura za maoni za udiwani, za ubunge na urais, wanamtaka nani? Masuala ya uchaguzi wa chama yanahitaji viongozi wa chama ambao ni wapiga kura kufikiri zaidi ya watu tunaoongoza. Ndio kazi ya kiongozi kufikiri. Mimi nimezunguka mkoa mzima wa Mbeya, nimekutana na wajumbe mkutano mkuu, nimekutana na makatibu wa chama, nimekutana na wenye vitu wa chama. Tumefanya discussion kati ya Lissu na Mbowe, wote wanakubaliana kwamba tutamuunga mkono Mbowe kwa sababu tumeona uimara wake. Mtu ambaye ametukana, amezalilishwa, leo hii ukumuona Mbowe anajibu, anamkejeli mtu au anamtukana mtu. Amelazimika kuanza kutoka kwenye baadhi ya hoja kwa sababu ni mgombea, hana namna. Maana anasemewa mambo mengi ya uongo. Kwamba mtu mmoja anawezaje kuvunja maridhiano. Nilikuwa nazungumza hapa kwamba wakati maridhiano ya chama yanaendelea, baadaye Mheshimiwa Lissu alisikika kwenye maeneo mbalimbali, Club House na kwenye mikutano yake ya hadhara akisema akubaliane na maridhiano. Ukumbuke huu ndo wakati ambao maridhiano yalikuwa yanafanyaje, yanaendelea. Sisi tulikuwa tuliziani sisi kwa sisi, Chadema kwa Chadema. Tulikuwa tunaliziana sisi na chama cha nini? Cha Mapinduzi. Ukumbuke Tundu Lissu ni mjumbe wa kamati kuu na ni kiongozi mwandamizi wa chama, akifuatia nafasi yake kutoka kwa Freeman Mbowe. Lissu ana sauti kubwa. Wakati anakataa, anapinga maridhiano nje, alafu chama kinaendelea na maridhiano, Unafikiri watu wa Chama cha Mapinduzi wangetuona sisi tuko sawa sawa? Ndio sababu ikapelekea maliziano kuferi, kwamba tunazungumza nyinyi mnaendelea kuropoka nje kwamba maliziano hayana maana. Hakuna maana ya kuendelea hili. Kwa ujenge hoja tu kwamba hii ndio ilipelekea maliziano kuvunjika. Nafikiri hapo nitakuwa nimeeleweka. Jambo la pili, watu wanasema kwamba kama asipopita Tundu Lissu kazi tutafanya wenyewe. Nataka niwaambie, huu ni uchaguzi tena wa ndani ya chama. Uchaguzi huu kila mmoja ana namna anavyobeba hisia kwa mtu anayempenda. Kila mmoja ana namna ambavyo anaweza akatamka jambo lolote analolitaka pasipo kuzuiliwa. Hawa watu wanaosema Lissu asipopita watatususia kazi za chama, ukumbuke nao ni viongozi wa nini wa chama, wengine ni mashabiki wa hichi chama. Wakati tuna uchaguzi wa kanda hapa kanda ya Nyasa, kwa sababu mimi naweza kusema uchaguzi wa kanda ya Nyasa ndio ulikuwa uchaguzi ambao ulikuwa na joto kali kuliko chaguzi za kanda zote. Wakati kwenye uchaguzi wa kanda ya Nyasa hapa kuna watu walikuwa wanasema mimi asipopita Msigwa naacha kazi, mimi asipopita najiondoa, mashabiki wa Msigwa. Na walikuja hapa wengi walivaa na t-shirt, mmeona wamejiondoa. Hilo ni joto la uchaguzi, watu wanaweza kuzungumza vyovyote. Kazi ya mwenyekiti atakayeshinda kwa kusaidiana wenye viti wengine, kwa kusaidiana na mimi, ni kazi mojawapo ni kuunganisha wanachama, ni kutibu majeraha na madonda yao. Kwa hiyo kazi tutaifanya, na kama Mheshimiwa Mbowe atashinda, ana kazi ya kuziba majeraha ya watu. Ikitokea Lissu ameshinda, maana pia kuna watu pia wanasema hivyo hivyo tunamtaka Mbowe. Kazi ya Lissu pia itakuwa ni kuponya nini? Majeraha, ndio kiongozi wa chama. Lakini nimezungumza hapa na swali lako limejikita kwamba nilisema kwamba Mheshimiwa Lissu hafai kuwa mwenyekiti. Je, akishinda nitafanya naye kazi? Nimesema kwa wakati huu kwenye position ya mwenyekiti wa chama sioni kama Lissu anafaa kuliko Mbowe. Na ndarudia, Lissu pamoja na kujijenga kwa muda wote, lakini kwenye position ya mwenyekiti wa chama, hasa katika kipindi hichi ambacho chama kinahitaji kuunganishwa, bado mwenyekiti Mbowe ni bora kuliko Mheshimiwa Lissu. Kwa hiyo Lissu anafaa kwenye position yake ya makamu mwenyekiti. Na ndaweka wazi tu, hata kwenye Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Hesabu habari za Musa na Haruni, Musa alisema, anamwambia Mungu, mimi sio fundi wa kuzungumza sana, nitawezaje kuongea na Farao? Mungu anasema nitakufanyia msaidizi Haruni, huyu atazungumza. Lissu anapaswa kuzungumza. Yeye ni kama engine anachemka muda wote. Alafu Mbowe ni kama rejesha, anahitaji kuikulu engine ipoe. Hawa watu wanahitaji kufanya kazi pamoja. Yaani leo hii tukisema kwamba kuna Lissu bora kuliko Mbowe tunajidanganya. Hakuna Mbowe bora kuliko Lissu, tunategemeana. Kwa hiyo Lissu hafai kwenye position ya mwenyekiti wa chama taifa kwa wakati huu, tunamhitaji Mbowe. Lissu anafaa kwenye position nyingine. Na hapo anasikitika tu aliyempotosha Lissu kugombea nafasi ya mwenyekiti wa taifa, kwa sababu anatupa wakati mgumu kwamba akishindwa tuanze kumwomba mwenyekiti sasa mteue Lissu kuwa mjumbe kamati kuu. Na namuomba mwenyekiti ikiwezekana afanye hivyo, maana Lema alikuwa na maombi yake juzi, na mimi naomba kama Lissu atashindwa, mwenyekiti mteue Lissu kuwa mjumbe kamati kuu, bado tunamhitaji. Wateue wote hao bado tunawahitaji, hata kama wakisumbua ndio chama kitakuwa kina mushkeli. Lakini niseme kwenye position hii, narudia, Mbowe anafaa zaidi, hasa ukiwasimamisha hawa wawili, Mbowe anafaa zaidi kuwa mwenyekiti kuliko Lissu. Jambo jingine, kwenye Chadema watu wanakuwa wanashambuliana binafsi. Moja ya jambo ambalo limenifanya hata leo nizungumze kwenye hii press ni kushambuliana binafsi. Mheshimiwa Mbowe amekuwa anashambuliwa sana, azifu hajafanya kitu chochote ndani ya Chadema. Watu waliowajenga kwa kipindi chote cha uongozi wake ambao leo wanasema Mbowe hakuwajenga, wengine walipewa magari kwenye kampeni, wengine walipewa fedha zake binafsi kipindi ambacho chama kina fedha. Leo wanageuka kumtuhumu kwa sababu tu hakuwasaidia kwenye chaguzi za kanda kama alivyofanya kwenye chaguzi zingine, hakuwasaidia kwenye chaguzi za mikoa, na wanahisi kwamba Mbowe eti alitaka kuwatoa kwenye kamati kuu. Wao walikuwa ni wenye viti wa kanda, wakina Lema, wakina nani, walishindwa kujipambania ili washinde. Si wangefanya kazi vizuri wangeweza. Leo iko ni waanze kumwataki mtu mmoja. Leo mtu anatokea anataka amwataki Lissu maisha yake binafsi, sisi amsaidie nini? Tuzungumze tu kwamba Lissu hafai kwa sababu 1 2 3 kwa wakati huu. Lakini kuzungumza kumtuhumu sijui maisha binafsi ya mtu fulani ni kukosa nidhamu. Ni kukosa nidhamu. Kusema kiongozi jambo ambalo huna ushahidi nalo kwamba Mbowe sio amelamba asali ni kukosa nidhamu kwa kiongozi. Na hii sio sawa.
Na hii yote mimi nitamshauri Mheshimiwa Mwenyekiti Mbowe akishinda tena, lazima tutengeneze namna mpya ya kukifanya chama chetu kiwe kina nidhamu. Msingi wa Chadema kufika hapa leo hii kurushiana watu maneno ni kwa sababu chama hichi viongozi walipi mshahara, wanachama wanajitolea, kila mmoja anajiona ni kambale kwenye hichi chama. Ndio maana leo kiongozi wa Bavicha tumeona juzi vijana wadogo kuona miaka 21 au 22 wanatukana tu, wanaweza kumtukana mwenyekiti wa taifa. Unajiuliza, hivi mtu ambaye maisha yake yote amefanya siasa za nchi hii, ametuheshimisha wakati akina Lipumba ananunuliwa, yeye yupo, ametuheshimisha, tunashindwa kumheshimu. Watoto wadogo wanamtukana Mbowe, ni aibu sana kwa hili taifa. Kwa hiyo mimi sikubaliani na Lissu kutukana, sikubaliani na Mheshimiwa Mbowe kutukanwa, lakini nataka tujikite kwenye hoja, tushindane kwa hoja. Kwa hiyo hili jambo si utaratibu wa Chadema, lakini ni kwa sababu ya ile hali tulionayo, mazoea viongozi. Mheshimiwa Mbowe sio mtu wa kufukuza fukuza watu, ni mtu mwenye busara na hekima hali ya juu katika kuwaleta watu pamoja. Jambo jingine, swali namba 5 wanasemeje? Okay, unawezaje kumuondoa mtu ambaye anakuchangia? Nilizungumza hapa tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi huu, kuna kauli nyingi sana zinasemwa za matusi, kuziaki na nini, lakini nataka niwaambie ndugu zangu, hata chaguzi za serikali ambazo zinaendelea, kuna watu ndani ya Chama cha Mapinduzi chama chao hawakipendi. Wapo makada wa kawaida kabisa, wafanyabiashara ambao wamelazimishwa, ambao nyinyi huko kwa macho yenu mnaona ni CCM. Hao sisi ndio wanaotupa fedha, tunawaomba wanatupa fedha kwa sababu CCM imekuwa ikiwagandamiza kwenye sheria, kwenye masuala ya kodi, imekuwa ikiwanyanyasa kwenye biashara zao. CCM hawaitaki. Kuna watu ambao wapo ndani ya serikali, wakurugenzi, watendaji wa serikali kwa nafasi mbalimbali. Hawa wote ni makada wa chama kwa mfumo wa Chama cha Mapinduzi. Hawa wanatuchangia kwa sababu, kwa mfano, kuna wakurugenzi wengi sana utasikia nimechoka, nimekuwa na mzigo wa madiwani ambao ni mizigo, natamani hata Chadema wangekuwepo kama zamani. Wakurugenzi wanasema, watendaji wa mamlaka wanasema, hawa wanatuchangia fedha na tumekuwa tunawashukuru. Licha ya kuwa wanatuchangia fedha, tunaenda kukibagaza chama chao, na sio dhambi, na wao wanajua ndo kazi ya chama cha siasa. Hatuna mashirikiano nao kwamba tunaungana kwamba wanatuonga. Kazi ya fedha zao wanataka tukiondoe chama chao, maana nao pia wamekichoka chama chao. Kwa hiyo CCM haikubaliki hata ndani ya chama chao, kimekuwa ni chama ambacho hakina uhuru. Leo mmesikia wanachagua makamu mwenyekiti ni leo, nafikiri ni kesho. Leo. Hivi mmesikia kuna midahalo, kuna discussion kaza Chadema. Ukitoa tu mawazo tofauti na kamati kuu au na mwenyekiti wa chama, watu wa usalama wanakuja kukunyofoa. Chama kinalindwa na usalama wa taifa. Yaani chama kijilindi chenye hakiwezi kujitetea. Leo huwezi kukuta mwanachama wa CCM wa kawaida huku chini anakitetea chama chake, anazungumzia mambo ya chama chake, hawezi. Hao ndio ambao wanatamani Chadema tushike dola ili CCM wao na adabu. Kwa hiyo kwenye hilo swala la kuchangia ni wale watu wote wanaopenda mabadiliko ambao wako ndani ya Chama cha Mapinduzi, ila wamelazimishwa na mfumo, pengine kwa sababu ya uoga, pengine kwa sababu ya vyeo vyao, pengine kwa sababu ya biashara zao. Tuna watu kama walimu, tuna mapolisi, tuna wanajeshi wako ndani ya serikali, ni watumishi, hawawezi kufanya siasa kwa sababu wakifanya tu kazi hawana. Hao ndio wanaotuchangia sana, wanahitaji Chadema tuingie, tuboreshe mishahara yao, tuboreshe stahiki zao. Kwa hiyo hawa ni watu ambao wanatutakia mema Chadema.
Mwingine ambaye amezungumza kwenye mkutano huu na wanahabari ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya, Hamadi Mbeyale, ambaye yeye ametoa wito kwa wanahabari kuzingatia weledi wanapofanya shughuli zao za habari. Na hii inatokana na wajumbe 7 ambao walifika mkoani hapa na kuzungumza kuhusiana na kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoa wa Mbeya kinamuunga mkono Tundu Lissu, hili hali wao si wasemaji wa chama hicho.
Watu wamekuja hapa Mbeya wameweka place yao, wale watu 7 ambao walihudhuria hapa. Sio viongozi wa mkoa, na badala yake wakatoa tamko kwamba mkoa wa Mbeya unakwenda na Lissu. Na ninyi vyombo vya habari mnajua kabisa wasemaji wa mkoa wa Mbeya ni wakina nani. Mwenyekiti wa mkoa kwa mujibu wa katiba yetu ndio msemaji wa mkoa. Msaidizi wake ni katibu wa mkoa ambaye ndio mtendaji mkuu. Lakini habari ambazo mlituletea humo na mkaandika kwenye vyombo vya habari ni kwamba mkoa wa Mbeya unakwenda na Lissu, na hii sio sawa sawa. Na ninyi vyombo vya habari wakati mwingine, kwa sababu tunafahamiana, kuna haja mkawajibu hao watu kwamba lini wewe umekuwa mwenyekiti wa mkoa, lini wewe umekuwa katibu wa mkoa.
Sasa wanachukulia, wanakuwa wasemaji, wanapoka maslahi yetu. Sasa tukinyamaza inaonekana ndo taswira inayokwenda nje kwamba mkoa wa Mbeya unakwenda hivi. Mimi kama mtendaji ni muumini wa katiba ya Chadema. Uchaguzi ni siri kama ambavyo tumezungumza. Mimi kazi pekee ambayo ninaweza, hata kama nampenda Mbowe kiasi gani, hata kama nampenda Lissu kiasi gani, kazi pekee ambayo nina uwezo ya kufanya ni kwenda kujenga hoja kwa wapiga kura wengine, kuwashawishi kupitia hoja ili wamuunge yule ambaye ninaamini yuko sawa sawa. Hiyo ndo kazi pekee. Lakini kwenda kumshawishi haina maana kwamba ndo nimemaliza kazi yote. Amezungumza mwenyekiti wa mkoa hapa, wapo wengi ambao walishawishiwa na Msigwa, wakasafirishwa na Msigwa, wakalazwa na Msigwa. Alikuwa na idadi kubwa kabisa kuliko ambayo alikuwa nayo Mheshimiwa Sugu. Yeye alilaza wajumbe zaidi ya 60. Sugu yeye hakulaza, lakini ambao walikuwa nje ya Msigwa walikuwa kwenye 50 hivi. Manake ukiangalia kwa namba ya Msigwa ambao alikuwa amewalaza kwenye hoteli zaidi ya 60, alipaswa awe mshindi, lakini kaja kinyume chake, kwa kuwa kula ni nini? Ni siri. Na hata wote waliokuja juzi hapa saba, yamkini isije ikawa ajabu kajikuta wanne watano wanameguka. Sasa unatuambia wewe una wajumbe saba, unakwambia ndio msimamo wa Mbeya. Na mimi Mbeya nimewaambia, labda yamkini mlifikiri Mbeya ina wapiga kura saba. Mbeya ina wapiga kura 27. Sasa kama walihudhuria saba, namba inayobaki kubwa ni ipi? Ni hiyo nyingine. Kama wale ndio walijikusanya wote ndio wako pale, manake namba iliyobaki 20 na kitu, hii ni ya mtu mwingine ambaye inamuunga mkono. Kwa hiyo sisi kwa Mbeya tumekuja kutoa huo mtazamo kwamba haukuwa msimamo wa Mbeya. Msimamo wa Mbeya ni kila mjumbe anajitambua na anajielewa, atakwenda kupiga kura yake. Na mimi mwenyekiti yamkini hoja alizonazo za kumchagua Mbowe sio ambazo mimi nilizonazo za kumchagua Mbowe. Yamkini kila mmoja na fakta tofauti kabisa. Na haina maana kwamba tunawachukia viongozi wetu hawa. Mheshimiwa Lissu mimi namuhitaji, Mheshimiwa Mbowe mimi namuhitaji. Mmoja ya watu ambao mimi sikupendezewa baada ya wao kwenda kugombea nafasi moja ni pamoja na mimi. Sikufurahi kabisa. Sikufurahi na sikutaraji hicho kitu. Nilifurahi makamu angeendelea kuwa makamu kwa kuwa alishaandika barua ya kupeleka kusudio. Na akapeleka na barua nyingine ya kukusudia kugombea urais. Nilifurahi, lakini punde si punde dakika mbili anakwambia nagombea uwenyekiti. Sababu ni nini? Anajisemea pekee, niliona mtu amenipandikizia mtu pale. Kumbe haikuwa dhamira yake, alienda kugombea kwa sababu amepandikiziwa mtu kwenye nafasi yake. Sasa haiwezi kawa sawa sawa. Hiyo hoja mimi ya maamuzi ya haraka haraka hayo ndio iliyonifanya nisiweke kipaumbele kwake, lakini haina maana kwamba sio muhimu. Mimi leo tunaenda kwenye uchaguzi wa nchi wa urais. Kama na mimi namuomba Mheshimiwa Tundu Lissu atie nia ya kugombea urais, na kama akifanya hivyo mimi nitakuwa mtu wa kwanza kumuunga mkono ili awe mgombea wetu, kwa kuwa tunamhitaji na tunaona anaweza kafiti kwenye hayo mambo. Kwa hiyo ninachoomba wanachama wetu na wagombea wetu, hasa wanachama na viongozi wengine ambao tunaenda kupiga kura, tuwathamini viongozi wetu wote, tunawahitaji na wote wana msaada kwenye chama chetu. Mimi nampenda Lissu kuliko mtu anavyodhani, lakini vile vile nampenda Mbowe kuliko mtu anavyodhani. Mimi mtoto wangu wa mwisho nimempa zawadi, anaitwa Tundu Lissu Hamadi. Mtoto wangu wa mwisho ukiingia umo utamwona, lakini haina maana kwamba namchukia Mbowe, haina maana kwamba namchukia Lissu. Tunahitajiana kwenye hiki chama ili tufike ambapo tunafika. Tujenge hoja, wagombea wetu jengeni hoja, acheni kuchafuana wenyewe. Sisi tutawapima na uzuri tunawafahamu, tumekuwa na ninyi kwa muda wote, tunawafahamu. Kwa hiyo tutaenda, mimi siwezi kwenda kuchagua kule ati kwa sababu ya mashinikizo ya mtu fulani. Na wanachama wetu walivyo leo, hata wakisema mlete huyu, kwa sababu mkitaka, nimemsikia hapa mtu anauliza kwamba wamesema hawatafanya kazi. Na kuna wengine wanasema mkimchagua Mbowe hatutafanya kazi, wengine wanasema mkimchagua Lissu hatutafanya kazi. Manake wanataka tusiende kuchagua, ama tukamchagua Odero. Sasa maana yake na tathmini fupi iko hivi, kwamba watuamini viongozi wao. Yeyote atakayepita kwa namba kubwa, huyo ndio kiongozi wa Chadema. Uchaguzi ni namba, uchaguzi ni namba. Mwenye namba kubwa hiyo ndio timu yake. Kwa hiyo kama wao Mbeya walikuwa na watu 7 na wengine ana namba 21, manake mwenye namba kubwa huyu anatakiwa aheshimike. Kwa hiyo kwa kuwa chama chetu ni cha kidemokrasia, tusubiri tarehe 21. Yeyote atakayepata namba kubwa huyo tutamuunga mkono.
Huyo tutakwenda pamoja na tutampa ushirikiano na wanachama wetu. Sisi hatupo Chadema kwa sababu ya Mbowe, hatupo Chadema kwa sababu ya Lissu, tupo Chadema kwa sababu ya imani, kwa sababu kuna mambo tunayaamini yako hapa yanaweza yakatusongesha. Hii ni taasisi, hata asipokuwepo Mbowe, asipokuwepo Lissu, itaendelea kusurvive. Nafikiri ndio tusimamie hapo. Hatupo kwa sababu ya migongo ya watu, kwamba eti huyu akifanya hivi na mimi nitahama, huyu akifanya hivi. Mimi nakwambia, mimi leo naenda kumpa Mbowe kula, lakini zisipotosha akihama, akitegemea na mimi nahama, hiyo hapana. Mimi nitabaki na Chadema yangu. Mimi nitabaki na Chadema yangu kwa sababu ndio nimeichagua. Lakini hata Mheshimiwa Lissu nafikiri na yeye hata jana amesema hahami mtu hapa. Pamoja na kwamba anatoa hoja kwamba iwe hivi itakapokuwa hivi, sisi tunasema uchaguzi utakuwa wa uhuru, utakuwa wa uhaki, utakuwa wa uwazi na utarushwa live kama chaguzi zingine zilivyofanyika. Yeyote atakayepita akubaliane kwamba ndio uchaguzi, uchaguzi ni namba, namba zimekuwa upande wake, namba hazijawa upande wake. Sio kwamba ameshindwa, lazima apatikane mmoja, lazima tupate mwenyekiti mmoja. Kwa hiyo ninafikiri tuende hivyo na tuombeane kila laheri, na mimi niwaombee wajumbe wenzangu na viongozi wa maeneo mbalimbali ambao tunaenda Dar es Salaam, twendeni tukachague. Tusiende kuchagua mtu, twendeni tukachague kiongozi kwa maslahi mapana ya chama. Maana pana ajenda nyingi, mabadiliko, manini, manini. Jamani, mabadiliko yanaanza kwenye eneo lako. Mabadiliko yanaanza kwenye kitongoji chako. Leo tusisingizie mtu. Kama hujajiandaa kwenye kitongoji chako, hata tungemchagua malaika hapa, haji kukupa ushindi kwenye kitongoji chako. Kama hujajiandaa kwenye mtaa wako ukasema Mbowe ndo atakuja kukupa ushindi, haiwezekani. Lissu atakuja kukupa ushindi, haiwezekani. Tuna vitongoji vingi, tuna vijiji vingi, hawezi kujigawa kila mahala. Ni kila mmoja atekeleze na atimize wajibu wake kwenye eneo lake, kila mtu kwa sehemu yake, ndio tutakapokwenda. Kwa hiyo nafikiri tutaenda kuwapatia kiongozi ambaye ni kwa manufaa ya chama. Asanteni sana.
Nikiripoti kutoka kwenye ofisi hizi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, jina langu ni Anthony Komba, Big Star TV.